Muhadhara utakuwa inshallah.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، قبل أن أدخل في موضوعي مباشرة أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. موضوع محاضرتنا في هذا المسجد المبارك إن شاء الله مسجد نخلتين، وفي هذه المدينة المباركة إن شاء الله مدينة أروشا. سنتحدث عن ظاهرة كبيرة جدا. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya darsa yetu ya leo ndani ya msikiti huu Masjid Nakhlatain Na ndani ya jiji hili la Arusha tutaishi na dhahira janga ambalo kwa sasa linaelekea kuwa ni janga la Waislamu. Dhahira ambayo inabidi sasa hapa tulipofika ni vema tukawatahadharisha umma na dhahira hiyo. Ala wahiya kathratu almualijin warraqin, janga ambalo hivi sasa siku hadi siku linaendelea kuongezeka katika nchi yetu hii, hasa upande wa Waislamu. Takriban sasa hivi kila mmoja ni mganga na watu wa ruqya wamezidi mno. Imekuwa kibarua kwa yule asiyekuwa na kibarua, kiasi ambacho sasa mambo yanachanganyika, haki haifahamiki ni ipi na batil pia haifahamiki ni ipi. Leo mimi ninataka kuzungumzia kwa ikhtisari ya hali ya juu shurutu sihhati arruqya ash-shar'iyya, sharti ya kusihi kwa ruqya ya kisheria, sharti ya kusihi kwa tiba ya kisheria. Wenzetu zama zilizopita, ili mtu awe tabib katika tibu nabi au awe mtu wa ruqya, basi walikuwa wanakaa darasani kusoma hasa mambo yale kwa mapana na marefu. Sisi leo kila tunakopita tunakutana na janga hili, tunakutana na watu hawa waliokithiri. Kullun yadda'i waslan bilaila wa laila la tuqirru lahum bidhalik. Anasema mshairi mmoja, kila mmoja katika wao anadai ana mafungamano na Laila, ili hali Laila hamkubali hata mmoja katika wao. Na hii nina maana ya kuwa kila mmoja sasa hivi anadai kwamba yeye anasoma kisomo cha ruqya ya kisheria, na kila mmoja anatibia tiba ya kisunna, ili hali tukichunguza, tukiwachukua, tukawaweka katika mizani ya Qur'ani na Sunna, zaidi ya 90% tutawakuta hum baiduna kulla albu'di anil Qur'ani was sunna warruqyati shar'iyya. Tutawakuta wako mbali na Qur'ani na Sunna na tiba au ruqya ya kisheria kwa ujumla. Ruqya ya kisheria, ndugu zangu, ina vigezo vyake, masharti yake. Si kila anayeweza kusoma na mwenye sauti nzuri basi tayari na yeye awe ni mtu wa ruqya, au kwa lugha nyingine kwamba awe ni mganga. Leo kwa ikhtisari ya hali ya juu tutazungumzia masharti ya kusihi kwa ruqya ya kisheria, maana nimekutana na haya kila ninakopita. Nakumbuka mwaka juzi nilipokuwa Mtwara kidawa, Waislamu wa Mtwara kusini huko Mtwara waliumizwa na baadhi ya vijana wetu. Mimi huwa sipendi kutaja majina ya watu kwa sababu si katika uslubu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu walikusanywa uwanjani na yakafanyika mambo ambayo hayana tofauti kabisa na yale mambo yanayofanywa na upande wa kushoto.
Na sasa hivi hata mafuta ya upako yanauzwa mpaka misikitini. Na neno la upako sisi tumezoea linatumika upande wa kushoto. Leo upako pia unapatikana kwa Waislamu. Sijui hii nini maana yake, ni ukosefu wa ajira au ukosefu wa imani na uchamungu? Basi mimi nilipewa, kwa wale wasionijua, Waarabu wanasema man jahila shay'an adah, asiyejua kitu ni rahisi kukifanyia uadui. Na Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini. Na muhadhara uliandaliwa uwanjani, wakasema uwanja huu huu tuliumizwa, pesa zetu zilichukuliwa mamilioni kwa mamilioni, ni hao hao waliotoka Dar es Salaam, na Dar es Salaam ndio chimbuko ya mambo haya yote ya utapeli. Haya maneno yanaelezwa na nukuu kama nilivyoelezwa. Huyu shekhe na yeye akifanya hayo leo tutampiga mawe, tunahakikisha narudi kwake hali ya kuwa amepigwa mawe. Nikasema subhanallah, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Nikasema kweli asiyekujua kuthamini. Nikasema nipeni ule uwanja, alafu mtaona kama mimi nitatangaza dawa au biashara yoyote. Mimi nimekuja kuwaletea Qur'ani na Sunna. Hawa walikuwa ni wachache ambao waliumizwa na walikuwa hawanifahamu. Ndugu zangu, kabla ya kujua masharti ya kusihi kwa ruqya ya kisheria, tufahamu kwamba nini maana ya ruqya. Ma maana kalimati arruqya? Ruqya maanake nini kilugha na kisheria? Wanawachuoni wa lugha wameileta katika ikhtisar ya hali ya juu, wanasema arruqyatu lughatan al'udha. Ruqya kisheria ni kama vile kujikinga, kujihami. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah anasema arruqa bimaana at-ta'widh walistirqa'u huwa talabu arruqya. Arruqa kwa jam'u, mufrad yake ni ruqya, uwingi wake ni ruqa. Ina maana ya at-ta'widh, kujikinga kwa jina la Allah, kwa maneno ya Allah, kwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walistirqa, na kufanya istirqa manake talabu ruqya, yani kutafuta kujitibu au kutibiwa kwa ruqya. Na katika kitabu cha Misbahul Munir cha mwanawachuoni Ahmad ibni Muhammad ibni Ali Al-Muqri anasema raqaituhu ay awadhtuhu billah. Mtu akisema raqaitu fulanan, nimemfanyia ruqya fulani, yani nimemkinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ruqya moja ya maana zake, sijasema maana zote, ni at-ta'widhu au alwiqayatu au alhimaya, ni kujikinga, kujihami au kujiepusha na mabalaa kwa kutumia dua zilizo sahihi, zilizothibiti kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah katika Suratul Qiyama anasema kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq, roho itakapofika katika koromeo, hapo sasa inatoka, la mahala, hakuna jinsi, patasemwa waqila man raq, nani mganga mzuri wa kumtibia huyu? Nani tabibu mzuri wa kumtibia huyu? Nani mwenye kumpa kinga ya kumzuia huyu roho yake isiweze kutoka? Kwa hiyo ndugu zangu, ruqya kilugha ni kama nilivyotangulia kukwambieni. Ama arruqya shar'a, na wanawachuoni kilugha wameeleza Maana mbalimbali, ili nisiwachoshe mimi nimekupeni maana moja. Na kisheria wako waliopita mapito mbalimbali, mimi nakupeni maana moja katika maana za kisheria. At-ta'widhu billah wa bikalami llah wa biasma'i llahi wa sifati llah bima thabata an rasulillah. Ruqya kisheria ni kumtibia, ni kumpa kinga Muislamu kwa jina la Allah na kwa maneno ya Allah na kwa majina ya Allah na kwa sifa za Allah na kwa kila ambacho kimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma hukmu ruqya? Hukmu ya ruqya ni nini? Arruqya kanat manhiya fi bidayati alislam. Mwanzoni mwa ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikataza tiba zote na ruqya hizi alizikataza, kwa sababu katika zama za kijahilia Makuraishi walikuwa wana namna mbalimbali katika tiba mbalimbali. Katika Sahihu Muslim hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema Jabir, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani ruqa, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufanya ruqya. Fajaa alu Amr ibn Hazm ila Rasulillah, mpaka ikafika siku ukoo wa Amr ibn Hazm wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waqalu, na wakasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, innahu kana indana ruqyatun narqi biha min al-aqrab wa innaka nahaita ani ruqa, ewe Mtume wa Allah, sisi kabla ya ujio wako wewe tulikuwa tuna tiba mbalimbali, na miongoni mwa tiba hizo tulikuwa tuna tiba ya au dawa ya nge. Nge akimgonga mtu tulikuwa tuna dawa yake ya kutibia maumivu yake, sumu yake na homa zake kwa ujumla. Lakini wewe umekataza ruqya na matatizo yapo haya, na tunaishi katika mazingira ya pori, tutapishana na nge, tutapishana na kila aina ya wanyama, dawa zipo, miti shamba tunazijua, lakini kwa kuwa umestopisha wewe tiba zote, ya Rasulullah, tunafanyaje sasa? Faaradu alayhi, walibeba ile dawa yao sasa ile ya kutibia maumivu au sumu ya nge, wakamletea mbele yake. Mtume alipoweza kuitazama au alipoitazama vizuri na kuichunguza akasema, ma ara ba'san, sioni tatizo katika dawa hili. Akawapa go ahead, akasema endeleeni kutumia hii dawa, haina tatizo. Kisha akasema, man istataa minkum an yanfaa akhahu falyanfa'hu falyanfa'hu, wa fi riwaya falyaf'al, anayeweza miongoni mwenu kumfaa ndugu yake kwa namna moja ama nyingine, basi na amfae. Na katika riwaya nyingine, anayeweza miongoni mwenu kumfaa ndugu yake, basi na afanye hivyo. Kwa ndugu zangu, mimi nachukua sehemu ndogo ndogo. Hii maudhui ni bahrun amiqun la sahila lah, ni bahari pana isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Kwa hiyo usije ukasikiza muhadhara huu ukasema nimeifahamu somo la ruqya mwanzo mwisho. La, ni sehemu ya somo hili la ruqya. Katika Sahihu Muslim hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i qal, akasema kunna narqi fil jahiliya, Tulikuwa tukifanya ruqya katika zama za kijahilia, tukifanya tiba. Faqulna ya Rasul Allah, tukamwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, kaifa tara dhalik, waonaje hii njia yetu, huu mfumo wetu wa kutibu, waonaje ya Rasul Allah? Akasema, faqal, Mtume akasema, a'ridu alayya ruqakum, leteni sasa kila mmoja, kila ambaye anafanya tiba na anafanya ruqya aje mbele yangu anieleze namna anavyotibia na anavyoiendea swala zima la ruqya. Kisha akasema, la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hakuna tatizo ya kufanya tiba ya halali, hakuna tatizo ya kufanya ruqya muda wa kuwa hakuna shirki ndani yake. Na katika Sahihu Muslim hiyo hiyo kitabu Salam anasema, la ba'sa birruqa ma lam takun shirka, hakuna tatizo juu ya ruqya ikiwa hakuna shirki ndani yake. Tiba zinazofanyika katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inafanywa kwa asilimia kubwa na vijana wetu au vijana wenzetu au maustadhi wenzetu, asilimia kubwa si tiba iliyo sahihi, na malengo yake si kufaidisha watu, bali malengo yake ni moja ya njia ya kujipatia riziki. Uislamu haukatazi mtu kufanya namna yoyote ile ya kujipatia riziki isipokuwa kwa sharti kwamba namna ile iwe namna iliyo halali na iliyo wazi kabisa. Ndugu zangu, ma hiya shurutu sihhati arruqyati alshar'iyyati, ni zipi sasa masharti ya kusihi kwa ruqya ya kisheria? Qala alulama, wanawachuoni wanasema, inna lirruqyati thalathata shurut, ruqya ya kisheria, ruqya ili iwe ya kisheria, ruqya iwe ili iwe ya halali, ruqya iwe ili iwe yenye kukubalika, masharti yake, vigezo vyake ni vitatu. Sharti la kwanza, alla yakuna fiha shirkun wala ma'siyah, ndani ya tiba unayotaka kuifanya, ndani ya ruqya unayotaka kuifanya, kusiwe ndani yake shirki, kwa sababu shirki ikiingia pahala inabatilisha kila kitu. Wanawachuoni wanasema makanatu tauhid fi al-a'mali wal-ibadat kama kanat alwudu fi as-salah, nafasi ya tauhidi katika matendo mbalimbali, amali mbalimbali na ibada mbalimbali ni sawa na nafasi ya wudhu katika sala. Ukiwa katikati ya sala wudhu wako ukatenguka, ukapatwa na hadath ndogo, bila shaka utafungulia sala, kwa sababu sala yako automatical imekwisha haribika. Na ikiwa ndani ya ruqya kisheria imefanyika jambo moja tu katika shirki, bila ya shaka ruqya nzima ile haifai tena na wala siyo ya kisheria tena, wala kusiwemo au kusiwepo ndani yake maasiya. Leo ni mara ngapi tunapata kusikia wanaodai ya kuwa wanaweza kufanya kisomo cha ruqya, tiba ya kisheria, tiba ya kisunna, Wakisemwa pahala mbalimbali kwamba alipokwenda sehemu fulani alimzini mke wa mtu au alimzini binti wa mtu, mgonjwa mwenyewe anageuziwa kibao na anafanyiwa jambo baya, waliyadhu billah. Kwa sharti la kwanza, tiba hiyo, ruqya hiyo, ndani yake kusiwe na shirki wala maasiya, kaduai ghairi llah, kama vile kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sharti la pili, ashartu thani, an takuna arruqyatu bikalami llah wa bima thabata an rasulillah wa billughati alarabiyya au ma yufqahu ma'nah. Sharti la pili, ruqya iwe kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya Allah ni Qur'ani tukufu bila ya shaka. Wa bima thabata an rasulillah, au iwe kwa kile ambacho kimethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa billugha alarabiyya, na iwe kwa lugha ya Kiarabu, na ikiwa hakuna budi iwe kwa lugha nyingine, au bima yufqahu ma'nah, iwe kwa lugha ambayo maana yake inafahamika. Sio uanze kusema maneno watu hawaelewi maneno haya ni maneno ya aina gani. Miaka ya nyuma takriban 7-8, nilipokwenda na wenzangu katika mkoa wa Pwani, maeneo ya Mkuranga, kijiji cha Dundani, tuliposikia kule kuna mzee akitoa khutba ya Ijumaa anaelekea kibla na anawapa Waislamu mgongo, na hoja yake anasema Ijumaa asli yake ilikuwa rakaa 4, mbili zimegeuzwa, zimebadilishwa, zikafanywa kuwa khutba mbili. Ikiwa khutba mbili ni sehemu ya rakaa mbili zilizopunguzwa kipindi cha mchana, tokea lini unaswali rakaa mbili na uelekee watu? Qiyasun fasid. Tulienda kwa hilo tu. Tulipofika tukajiuliza tuswali humu tusiswali humu ndani. Tukavutana sana. Kundi likasema tuswali msikiti mwingine, baada ya swala tuje tuone. Wengine wakasema hapana, lengo ni kuona mtu akitoa khutba akiisemesha ukuta na kuwapa Waislamu mgongo. Zikasomwa pale kilomita, tukaona tunaweza tukaswali pengine sala ya safari. Tukaingia, ndugu zangu, hivi ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kumalizwa tiba, tunataka tuonane na shekhe wa pale ambaye ndiye hasa tuliyemkusudia. Tukaambiwa shekhe leo hatozungumza na mtu. Baada ya swala Ijumaa, kawaida yake kuna dua anayoongoza si mpaka magharibi. Tukasema tuiangalie hiyo dua. Hiyo dua shekhe wangu Yesu alitajwa humo na Maria alitajwa humo. Maneno ambayo mpaka leo nayakumbuka, alikuwa akifanya mikono hivyo na sparero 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 sparatererero. Sasa mimi najua sperero ni nini, spatarerero ni nini, Maria Maria Yesu. Sasa najiuliza ni Waislamu, ni maneno gani haya? Ukimwona mtu yoyote anadai kutaka kukufanyia ruqya ya kisheria, maana mara nyingi wale ambao wanafanya shirki wanajifunika au wanajikinga kwa kusema mimi ni kitabu tu, ni ruqya ya kisheria, tiba ya kisunna. Pale atakapokufanyia yale madude yake, angalia maneno anayoyatamka. Akitamka maneno ya ajabu ajabu, ujue kwamba hii si ruqya ya kisheria. Kwa maneno ya Allah au kwa majina ya Allah au kwa sifa za Allah au kwa kila ambacho kimethibiti kwa mtume wa Allah, Na kiwe kwa lugha ya Kiarabu na pia iwe au iwe kwa lugha ambayo inaweza ikafahamika. Ama sharti la tatu, shartu thalith, alla ya'taqida arraqi kaunaha muathiratan bidhatiha wa binafsiha. Huyo mtu wa ruqya hatakiwi kuamini kuitikadi ya kuwa ruqya kama ruqya yenyewe ina uwezo wa kuathiri na kwa dhati yake inaweza kuathiri au inaweza kufanya chochote, bali aamini ya kuwa hii ni sababu, mwenye kuleta athari na mabadiliko na ponyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya kiufupi kabisa ni masharti matatu ya ruqya ya kisheria. Ma hiya afdalu anwa'i ruqa, ruqya gani iliyo bora nambari moja kuliko ruqya zote? Qala alulama, wanawachuoni wanasema afdalu ruqa, ruqya iliyo bora nambari moja, an yarqiya al-insanu nafsahu, ni mtu kujifanyia ruqya yeye mwenyewe nafsi yake. Waislamu, katika Qur'ani tukufu kuna ponyo mbalimbali na tiba mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra anasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani kilichokuwa shifa, ponyo kwa waumini. Watu wengine akisikia ruqya anajua mimi sijasoma Qur'ani. Shekhe, juzu amma peke yake ni ruqya tosha, Qur'ani nzima ni ruqya tosha. Kusoma Ayatul Kursi, kusoma Suratul Fatiha, kusoma Suratul Ikhlas, kusoma Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, kusoma qul a'udhu birabbin nas, kusoma mwishoni mwa Suratul Baqara amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, mpaka mwisho. Haya aya hizi pia zinakushinda. Kwa hiyo ruqya iliyo bora ni kujiraki wewe mwenyewe nafsi yako pindi utakapoona hauko sawa sawa. Ama yule ambaye ni kweli kabisa hajui, hakujaliwa hata hizo qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, hajui, hakuna tatizo kufanyiwa na mtu anayefanya hasa ruqya kisheria na mtu madhubuti kabisa, mtu wa tauhid. Ndugu zangu, mtu wa ruqya, ili uwe mtu wa ruqya, mwana wa chuoni Wahid Abdissalam Bali katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, mwenye kufata aqida ya salaf as-salih, ni mwanawachuoni wa Kimisri huyo. Binafsi nimeshawahi kukabiliana naye au kuonana naye na hata kumpisha katika mimbari yangu siku hiyo, akatoa khutba yeye na nikatafsiri mimi. Ana vitabu vyake viwili katika vitabu vyenye kuzungumzia ruqya ya kisheria vilivyopata jina ulimwenguni nzima na vilivyopata baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya kitabu chake kinaitwa As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lisahrati Al-Ashrar, na ana kitabu kingine kinaitwa Wiqayatul Insan min Aljinni Washaitan. Ametaja wasifu wa aina nane wa mtu wa ruqya. Alikuwa mtu wa ruqya, ni mwanawachuoni mwenye degree, mwenye doktora, mwenye udokta. Sasa hivi ameamua kuwekeza katika kusilimisha wasiokuwa Waislamu. Anazunguka Afrika nzima anafanya daawa. Anasema nilishafanya daawa ya ruqya, sasa nafanya daawa nyingine kwa sababu ni msomi katika wasomi wa Kiislamu. Anataja wasifu wa aina nane wa mtu wa ruqya. Vijana wetu ambao kwa namna moja ama nyingine mnafanya haya, sijaja kuwakufurisha, si manhaji yangu mimi kumkufurisha mtu, sijaja kuwadhalilisha, sijaja kuwatukana, si katika manhaji yangu mimi kufanya hivyo, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzake na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Bali nachofanya mimi ni kutoa nasaha, na nasaha ninazotoa sitaji majina ya watu, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mwanadamu anaifahamu zaidi nafsi yake, hata akitoa nyudhuri chungu nzima, yeye anaijua nafsi yake. Angalia wasifu hizi au sifa hizi za hasa huyo mtu anastahiki kuwa mwenye kutibia wagonjwa wa Kiislamu kwa kutumia Qur'ani na Sunna. Mwanawachuoni Sheikh Wahid Abdussalam Bali hafidhahullah katika kitabu chake cha As-Sarimul Battar fi Tasaddi lis-Saharati al-Ashrar, ukurasa 117, anasema yajibu ala ar-raqi an yattasifa bihadhihi as-sifat al-atiya, anapaswa mtu wa ruqya kujipamba na sifa hizi zifuatazo. Sifa ya kwanza, an yakuna mu'taqidan aqidata as-salaf as-salih, ala wa hum sahabatu rasulillah. Kwanza lazima awe aqida yake iwe safi, aqida yake iwe sahiha salima, sawa na aqida ya salaf as-salih. Na as-salafu as-salih maana yake wema waliopita, na katika wema waliopita kizazi cha awali kabisa ni wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia katika suratu Al-Baqara, ili imani yako ikubalike, ili imani yako iswihi, ili aqida yako ikubalike, sharti lazima uamini kama walivyoamini wao. Imani yako ikamilike, itakasike, inyooke kama ilivyonyooka imani yao wao masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in amanu, ikiwa na wao wataamini, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano ule ambao nyinyi mliamini, nyinyi masahaba wakiamini imani sawa na ya kwenu, kwa kuwa imani yenu ni sahihi, kwa kuwa imani yenu ni safi, kwa kuwa aqida yenu ni sahiha, na kwa kuwa aqida yenu ni salima, wakiamini kama mfano wa vile mulivyoamini nyinyi, hinaha faqad ihtadaw, hapo watakuwa wameongoka. Mafhumu almukhalafa yaonyesha wasipoamini kwa mfano wa imani yenu watakuwa hawajaongoka. Hii ndio mafhumu almukhalafa. Hii ndiyo wabididdiha tatabayanu alashyau. Hii ndugu zangu ni sharti la kwanza. Lazima anayefanya ruqya awe na aqida, imani sawa na imani ya wema waliopita kuanzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama sharti la pili la mtu wa ruqya, an yakuna muhaqqiqan litawhid alkhalis fi qawlihi wa amalihi, awe mwenye kuhakikisha tauhidi iliyo halisi, tauhidi iliyo safi katika matendo yake na maneno yake. Tauhidi hujaisoma, tauhidi huijui, unataka kutibia umma wa Muhammad, inawezekana vipi? Watauhidu awalan, na tauhidi ndiyo kwanza kabla ya kila kitu. Katika shurutu qubuli al-amali inda Allah, sharti za kukubalika kwa matendo mbele ya Allah. Masharti mangapi mashekhe zangu? Masharti matatu. Sharti la kwanza nini?
At-tauhid. Ibada isiyokuwa na tauhidi ndani yake haikubaliki. Shirki ni sumu katika matendo. Angalia, Allah anamsemesha mtukufu wa daraja, imamu wa manabii na mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika suratu Az-Zumar Allah anamwambia nini? Allah anamwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, na hakika imeletwa wahi kwako kama ilivyopelekwa kwa wale waliokuwa kabla yako, bimaana mitume na manabii wenzako. Wahi gani ya Rab? La in ashrakta la yahbatanna amaluk. La in ashrakta ay anta ya Muhammadu, ikiwa Muhammad utathubutu kufanya shirki, waliyadhu billah, wa hasha wakal an yushrika Muhammad ibn Abdillah birabbi. Mimi naapa viapo vyote vile, haiwezekani, haitowezekana katu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kufanya shirki, hajapatapo kufanya. Walima la, kwa nini Mtume Muhammad asiwe mwenye kuepukana na hilo? Ndugu zangu, yeye ndio imamu wa manabii na mitume, na yeye ndio mwalimu wa walimu, mwalimu wa tauhid. Lakini Allah anapompa yeye angalizo hii, manake mimi na wewe tukae mkao wa kula. Ikiwa mtume anaambiwa ukithubutu kunishirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako mazuri yataharibika, yatabatilika. Ikiwa mtume anaambiwa hivyo, mwenye matendo mengi sana, tena mwenye a'mal jaria, amali zenye kuendelea, sala zako, dini yako, kila unachokifanya ujue ya kuwa Mtume Muhammad ana sehemu yake inaingia katika akaunti yake Muhammad. Lakini Allah anamwambia ukishirikisha matendo yako yataharibika, si kuharibika tu, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliokuwa hasara. Kwa ndugu zangu, sharti la pili, huyo anayetaka kufanya ruqya awe mtu wa tauhid kwa maneno yake na matendo yake, na anaijua tauhid. Vinginevyo anaweza akakoroga madawa akafanya shirki kwa kujua au hata pengine kwa kutojua. Sharti la tatu, an ya'taqida anna likalami llahi ta'thiran ala aljinni washayatin. Huyo msomaji wa ruqya anatakiwa afahamu yaqini kabisa ya kuwa maneno ya Allah, Qur'ani tukufu, yana taathira kubwa sana juu ya majini na mashaitani. Katika Suratul Hashr aya za mwishoni kabisa, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau Qur'ani hii tungeliteremsha juu ya jabali, matokeo ya jabali yangelikuwaje ndugu zangu? La ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, jabali ungeliona lenye kuporomoka, kusambaratika, kuyayuka kabisa kutokana na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa jabali kusambaratika na kuvunjika vipande vipande kwa uzito wa Qur'ani, hebu niambie sembuse huyo jini. Kwa hiyo wakati anamsomea Qur'ani, aamini kwamba Qur'ani ina athari na inamuunguza. Bali wanawachuoni wameenda mbali wakasema kwa yule ambaye amekuwa ni sugu, jini sugu sana, amsomee ayatul hariq ambazo ziko 5 kwenye Qur'ani nzima. Moja ya aya hizo nitakukumbusha katika suratu Al-Buruj, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu, malizia, falahum adhabu jahannama wa lahum adhabul hariq. Hii adhabul hariq imetajwa mara 5 kwenye Qur'ani.
Kwa hiyo si kukurupuka tu, maisha yamenipiga kombo na mimi nasoma, nilipitaga madrasa. Sio masala ya kupita madrasa, shekhe wangu. Hii ni masulia, hii ni dhima kubwa ndugu yangu. Kwa hili ni sharti la tatu, kwamba aamini maneno ya Allah yana taathira kubwa sana juu ya majini na mashaitani. Kwa haraka haraka, sharti la nne, an yakuna aliman bi ahwali ljinni washayatin, awe mjuzi mwenye kujua ahwali za majini na mashaitani. Mwanawachuoni Wahid Abdussalam Bali ananukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema majini wako grupu tatu. Ajue mgonjwa kaja kwako, maana muhadhara huu unategemea watu wanaotumia jina la Uislamu kutuharibia, wamche Allah na wabadilike. Na sikusudii kuwapa watu rungu la kwenda kutibia. Awe mwenye kujua ahwali za majini. Ninaota ndoto zangu nyingi ni za makaburini, jini yule ni wa aina gani? Ndoto ninayoota mimi kila siku ananifuata msichana mrembo wa Kiarabu, nywele mpaka mgongoni, kila siku au kila wiki. Ujue jini yule jini gani? Afahamu ahwali za majini. Mwanawachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bingwa wa aqida na tauhid, ameelezea katika kitabu chake cha Majmu' al-Fatawa. Ndugu zangu, afahamu ahwali za majini. Hii ni sharti la nne. Ama sharti la tano, an yakuna aliman bimadakhili shaitan, awe mwenye kufahamu maingilio ya mashaitani. Maana yake nini? Angalia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipomtoa jini Muislamu mmoja, shaitani akapanda akasema, wewe ndo Sheikhul Islam. Akamwambia ukhruj, toka wewe. Akasema ana akhruju karamatan laka ya Sheikh al-Islam, nimekubali kutoka, natoka kwa heshima yako. Angalia bingwa huyu shekh, angalia mwana wa chuoni mkubwa huyu, anamwambia nini? Anamwambia la, acha kunidanganya we. Wewe ungefurahi kwa heshima yangu. Haya bwana, toka bwana. Bwana, kwa heshima yangu. Wewe una heshima gani mbele ya Allah na mtume wake we? Akamwambia la, usitoke kwa heshima yangu, bal ta'atan lillahi wa rasulihi, toka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na mtume wake, toka kwa ajili ya kumtii Allah na mtume wake. Kwani wewe kuingia kwenye mwili wa huyu na kumtesa na kumsumbua, hili limekatazwa na Allah na mtume wake. Madakhil ash-shaytan, Shaitan ni kiboko ndugu zangu. Mwanawachuoni Abdul Qadir Al-Jailani ni mwanawachuoni katika salaf as-salih, mwema katika wema. Si huyo Jailani unayomsikia wewe, huyo ni mwingine kabisa, taqiyun naqiyun. Shaitan Iblis siku moja alimjia kwenye dari ya nyumba yake, anamwambia ya Abdul Qadir, ewe Abdul Qadir, mimi ni Mola wako, hakika naridhika na matendo yako na amali zako, hata usiposwali mimi nimekwisha kuridhia wewe. Ondoka wewe, adui wa Allah, ushachemsha wewe, shaitani mkubwa. Shekhe, wewe ungesema bana, basi tena mimi si swali, nishapewa nani kadi ya kwenda peponi. Kwa nini? Nimeota. Si kila ndoto ni sahihi ndugu yangu. Madakhil ash-shaitan, lazima ujue maingilio ya shaitani anakujia kwa njia gani. Hili ni sharti la tano. Ama sharti la sita, yustahabbu lilmualiji warraqi an yakuna mutazawija, yapendeza na yatakikana mtu wa ruqya awe ameoa. Na mimi kuna jambo ambalo nimeliona, nimeligundua, na Waislamu wa Arusha mtakubaliana na mimi.
90% ya wagonjwa na wafuasi wa kila anaidai anaweza kutibia ni akina mama. Mnasemaje? Uongo kweli? Na akina mama hao hakuna ambaye ni uyoga. Uyoga unajua? Uyoga una tabia kuota yenyewe tu, haina baba haina mama shekhe, ama sio? Hawa kina mama ama atakuwa ana baba au ana kaka au ana ammi au ana khal mjomba au ana mume. Mko wapi wanaume? Na kwa taarifa yako, anaidai kwamba yani hao waganga sasa hivi akiamua kuja kujaza watu hapa kwenye uwanja wa mpira huu wa kwenu huko Arusha, mnahitaji Sheikh Amri Abedi, ukitaka mtu ajaze tu atangaze kutibia watu kule. Nasema uongo jamani? Tiba inatangazwa kiasi hicho? Hauoni ishakuwa ni biashara? Awe aliyeoa, asikae faragha na mwanamke, na kwamba ninakaa naye peke yake chumbani wawili tu. Ma jalasa rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, shaitani ni watatu tu. Na kupitia matukio haya, kwa sababu sisi tunaishi katika mazingira haya, humo humo tunaishi na ndugu zetu, tumesikia malalamiko mengi sana ya wanawake kuchezewa. Na wakati mwingine kuoa kunaweza kusisaidie ikiwa mtu hana ucha Mungu. Unaweza ukawa na wake wanne shekhe, na bado unazini, maradhi yako haya. Manake kwamba amche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kweli tunamkusudia Allah katika kutibia na kuwasaidia Waislamu wenzetu kuondolea matatizo walionayo, hakikisha mwanamke, tangaza kwenye matangazo yako, wanawake wote njoeni na maharimu zenu. Mshawahi kusikia haya? Waislamu wana akhlataini, mshawahi kusikia haya? Tena unaambiwa sharifu kutoka Komoro, mara si sharifu kutoka Jordan. Washarifu man sharafa nafsahu. Ndugu zangu, awe ameoa. Ama sharti la saba, an yakuna taqiyan wa mujtaniban lilmuharramat allati biha yastatilu ash-shaytanu ala al-insan. Ajitahidi kumcha Allah. Wenzako wanawachuoni kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanawachuoni mbalimbali, mashaitani walikuwa wanawaogopa kwa sababu wenyewe ni wacha Mungu, wana kinga za kutosha, wana adhkari za sabah na masaa. Shekhe, we udhu huna, we mwenyewe kazi yako unawaendea wagonjwa wako, chombo kikwapi pale, kuna chombo hapo na boni, subiri, una matibabu yako maalumu, tukutane peke yetu mimi na wewe. Hapo shaitani mwenyewe atakuingia tu, kwa sababu wewe ni mchafu. Lazima ujipambe kwa ucha Mungu madama umeanza vita na majini. Wanawachuoni wanasema as-saraa au as-sirau baina Iblisa wa dhurriyyatihi wa Adam wa dhurriyyatihi sira'un qadimun ma zala wa lan yazala ila an taquma as-saa. Mapambano baina ya Iblis na baba yetu Adam na familia zao wote wawili kwa ujumla ni mapambano yaliyoanza kabla ya hata mimi na wewe kuzaliwa, tokea zama za awali kabisa. Japo Adam ameondoka, Iblisi yupo hajaondoka, atakuwa miongoni mwa waja wa Allah wenye umri mrefu kabisa, na watoto wake, kizazi chake wana husda kubwa sana. Sisi binadamu hawatotuacha. Jikoki shekhe, kama walivyosema vijana wa Dar es Salaam, jikoki kwa dua, kwa adhkar, vinginevyo utakuja kwa mwehu, atakuingia huo jini, ucha Mungu wenyewe huna. Angalia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, alipokuwa Amirul Mu'minin, amehukumu miaka takriban zaidi ya 10 mpaka 12 katika ukhalifa wake.
Aliletewa sahabiyun jalil ambaye amepatwa na mas, alimshika kichwa akamsomea Qaf wal Qur'anil Majid, kamsomea suratu Qaf mpaka mwisho wake. Kijana amepona miaka 10, jini hajarudi. Anafariki Umar tu, jini hilo ikamrudia tena. Wakatokea waliotokea. Umar alisoma sura gani? Qaf. Wakasema tumchome na Qaf tu, maneno ya Allah mazito haya. Kumshika kumsomea Qaf tu, bismillah, aya ya kwanza ya tatu, jini kaja kichwani, anza kucheka ha, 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 ha. Amma sura fahiya hiya, amma ar-rajulu falaysa huwa. Majini hawa, maprofesa hawa, shauri lako wachezee tu hivi hivi. Anacheka, anamwambia sura ndo hiyo hiyo niliyosomewa ikaniunguza ikanifukuza miaka 10. Ama msomaji aliyenisomea mie sio yule, yule mwingine mcha Mungu yule Umar, semeni radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil min sahabati rasulillah. Ndugu zangu, hili la saba. Ama la nane la mwisho, an yakuna mulaziman lidhikri llahi wa huwa alhisnu alhasin, awe mtu mwenye kushikamana na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kinga tosha kabisa katika kinga zote ambazo mimi na wewe tunazijua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kusomeni dhikri moja. Yani wakati mwingine ni kutosoma dini, shekhe wangu. Laiti tungekaa darasani tukasoma tauhid, tukasoma Qur'ani, tukachukua hata sehemu ndogo ya sunna, angalau ilmu ya kuweza kupambanua baina haki na batil, wasingepatikanika hawa watu ambao leo wanajiita wao ni wanatibia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala, atakayesema, fil yaumi, katika siku moja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra, atakayesoma dua hii dhikri hii mara 100, angalia anapata zawadi gani huyu? Rufi'at lahu mi'atu daraja, atapandishwa daraja 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, atafutiwa makosa 100. Mpaka akaja akasema, wa kana dhalika lahu hirzun min ash-shaytani hatta yusbih au hatta yumsi. Na pia amekwisha pewa kinga tosha, hakuna shaitani wala jini atoke atokako huko anaiweza kumgusa wala kumfikia kwa namna yoyote ile, mpaka siku yake ya pili sana, muda kama ule ambao ameusoma. Sasa uradi huu sisi pia unatushinda. Hirizi ya nini sasa? Hirizi ya nini? Umma huu kama bado angali wapo wanaovaa hirizi na kuwavalisha familia zao, hatuwezi kusonga mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwona siku moja sahaba amevaa chuma, akamwambia, hii nini unaipenda kuvaa wewe? Akasema, minal wahina, hii ya Rasulullah ni kinga hii homa iliyoenea Madina, homa ya wahina. Mtume akamwambia nini? Unbudha anka, itoe haraka sana, fa innaka law mitta wa hiya alaika ma aflahta abada, ukifa nalo hii mkononi hautofaulu mbele ya safari. Sisi leo tuna mapete ya ajabu ajabu, Sheikh. Hapa tukichunguzana hapa tutakimbiana hapa. Mtu ana pete hajaenda kununua mwenyewe dukani akaipenda kuvaa pete ni sunna, anakwenda kupatiwa na mtaalam. Mipete mingine inatisha Sheikh, kubwa kweli kweli, akikupiga nalo sawa na ngumi la mtu. Man allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah, mwenye kutundika tamima Allah hatomtimizia mambo yake. Katika riwaya nyingine, faqad ashrak, huyo hakika na bila shaka amekwisha fanya shirki. Ndugu zangu, hal sahihun anna ash-shaytana yastati'u an yadkhula fi jismi al-insan?
Hivi ni kweli shaitani anaweza kumwingia mtu? Kuna khilafu kubwa sana baina ya wanawachuoni katika hili, lakini binafsi niko na wanawachuoni wanaosema kwamba anaweza kumwingia mtu, na adilla zao zimenikinaisha, na wengi katika wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanakubali jambo hilo. Moja ya dalili zao katika suratu Al-Baqara, Allah anasema alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, wale ambao wanakula riba hawatonyanyuka isipokuwa kama vile yule ambaye shaitani amemvaa, amemchanganya, anamyumbisha, anampatia kama vile kifafa cha kuanguka, min almas, kutokana na kumwingia kwake. Mwanawachuoni Al-Hafidh Ibn Kathir ana tafsiri anasema hivi, ay la yaqumuna min quburihim, walaji wa riba siku watakapofufuliwa, paragumu limepigwa, watu wananyanyuka, faidhahum thumma nufikha fihi ukhra faidhahum qiyamun yandhurun, kama ilivyokuja mwishoni mwa suratu Zumar. Kisha itapigwa tena paragumu la pili, kisha hapo ndipo watakaponyanyuka katika makaburi yao wakiwa wanashangaa shangaa. Anasema sawalaji wa riba wao watafufuka katika hali hii. Anasema la yaqumuna min quburihim yawma alqiyamati illa kama yaqumu almasru'u hala sira'ihi wa takhabbutu ash-shaytani lahu, wao hawatotoka walaji wa riba katika makaburi yao isipokuwa watatoka kwa picha hii, watatoka kama vile sawa na yule mtu ambaye ana shaitani wa kupandisha vile anayumba, ana kifafa cha shaitani. Dalili katika dalili za kuonyesha shaitani anaweza kumwingia mwanadamu, lakini kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema inna shaitana yajri min ibni adama madha majra ad-dam, shaitani anatembea katika mwili wa mwanadamu au yuko na mwanadamu, anatembea hadi katika mishipa yake ya damu. Lakini hadithi aliyopokea al-Imamu al-Hakim ambayo ameisahihisha al-Imamu al-Albani, hadithi ya Abu Ya'la radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Sikiliza hichi kisa sasa. Anna imra'atan ja'at bitifliha ila Rasulillah, mama mmoja alikuja kwa mwanaye. Mtume alikuwa safarini, alikutana na mama huyu safarini, akamwendea Mtume. Alipogundua huyu ni Mtume akiwa amembeba mtoto wake mdogo, akamwambia Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ibni hadha bihi lamam mundhu 7 sinin, mwanangu huyu ana lamam. Ukirudi katika sharhi ya hadithi, lamam ni masi ya shaitan. Mwanangu huyu ana masi ya shaitan, yani jini kamuingia, shaitani kamuingia. Ya'khudhuhu kulla yawmin marratain, anamwangusha kila siku kifafa, anaanguka mara mbili kwa siku. Huu ni mwaka wa 7 ya Rasulullah, mtoto mdogo. Mtume akasemaje? Qala udnihi minni, hebu msogezi, mlete kwangu. Aliposogezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hana process ndefu kama zangu na zako, kwa sababu ni atqal atqiya wa anqal anqiya wa asfal asfiya, mtakatifu kuliko watakatifu wote duniani, msafi kuliko wasafi wote duniani. Hakuanza tu wattabau ma tatlu, hakuanza kusema wattabau wala sura nyingine. Aslan ana haraka, yuko safarini yeye. Mimi na wewe hapa Sheikh unaweza kupiga Bakara yote na wengine na kutazama tu. Akaamba mlete, akamleta. Faadnathu minhu fatafala fi fi, akamfungua mdomo, kinywa chake, akamtemea mate tu. Wewe usije ukasema ukafanya hivyo. Yule ni mtume. Yule ni mtume Sheikh. Yule ni mtume Sheikh.
Maana Bibi Aisha anasema alikuwa anapenda yeye kukuchukua viganja vyake viwili, anapuliza Mtume qul a'udhu birabbil falaq wa birabbin nas kabla hajalala, anajipaka mwili mzima. Wakati alipougua nilikuwa nikimfanyia ruqya, lakini sikutaka kufanya kwa mkono wangu kwa sababu mikono yake ina baraka zaidi kuliko mikono yangu. Nilikuwa nachukua mikono yake nasogeza kwenye kinywa changu, nasomea mikono yake, kisha nampaka yeye mwili wake kwa kutumia mikono yake. Alimtemea Ali ibn Abi Talib katika vita vya Khaybar katika jicho lake, jicho ambalo lilikuwa limefanyaje? Ni alikuwa mgonjwa sana, alipona hapo kwa hapo. Mtume ana baraka, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mate yake ni baraka, akikutemea unapona kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe usije ukasema hii ni sunna, hii ni khas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usije ukaleta balaa ukaambia bwana huyu sasa akatuletea mpya na anatemea. Kwa hiyo Mtume akafanya nini? Fatafala fi fihi, akamtemea katika mdomo wake, mahallu shahid, waqal, na akasema ukhruj adu Allah fa ana rasulullah, toka wewe adui wa Allah, mimi ni mtume wa Allah. Alikuwa akimsemesha jini pale, anajua kuna jini na aligundua kuna jini, na kaamba tukirudi nipe taarifa zake anaendeleaje. Kwa hiyo majini wapo, kuna wema na kuna waovu, na wako ambao wanafanya kazi na waganga na washirikina na wachawi, na wanawaingia watu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika Al-Baqara anasema nini? Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wachawi, wanga, waganga wa kienyeji, watu wabaya, majini, mashaitani, kila aina ya ubaya hakiwezi kumdhuru mwanadamu isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie kwa nukta chache sana. Ma hiya alhalatu allati yadkhulu aljinniyu ala jismi alinsi? Ikiwa tunakubaliana majini wapo, wanaweza kumwingia mwanadamu, wanaweza kumwadhibu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni hali zipi ambazo kupitia kwa hali hizo jini anaweza akapata fursa ya kumwingia mwanadamu? Mwanadamu kama mwanadamu, hapo ulipo shekhe wangu, una kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitakupa aya mbili za kuonyesha wewe una kinga. Qur'ani tu, sisi ni watu wa Qur'ani na Sunna, ama sio? Allah anasema katika sura At-Tariq, in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh, kila nafsi na nini? Ina mlinzi wake. Taban khas lana nahnu albashar, sisi wanadamu Allah katupa nini? Katupa ulinzi. Bali kuna hadithi ya Mtume anasema, lau Allah asingekupeni ulinzi kutoka kwake, malaika wanaokulindeni nyinyi wanadamu, majini wangelikuwa washawatoa macho siku nyingi kwa namna wanavyowachukia. Katika suratu Ar-Ra'd Allah anasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Tena Allah ametupatia sisi malaika wanatulinda mbele yetu, nyuma yetu kwa amri ya Allah. Tumeelewana Waislamu eh? Lakini kuna hali kama nne, mambo kama manne, namna kama nne, ni opportunity mzuri sana kwa jini kutaka kukuingia. Anaweza akatumwa kwako miaka na miaka, anakufata kwa nyuma, hakuwezi. Mata yadkhulu fi jismik, wakati gani anaweza kuingia katika mwili wako? Atatafuta fursa katika fursa nne. Fursa ya kwanza, sikiliza, ghadabu ashadid. Ukiwa katika hali ya ghadhabu ya hali ya juu, ukikasirika kupita maelezo, hata unayoyasema hujui. Kuna watu anaweza kukasirika shekhe, presha ikampanda na sukari ikampanda, anatetemeka, mwili wake umekuwa baridi, hata ukija kumwambia ulitukana, ulisema, hajui maskini. Ukikasirika kupita maelezo mpaka kiasi hicho, na bwana mkubwa jini kwa nyuma yako miezi na miaka ametumwa aja kuingie, muda ule mwili wako uko open, atakuingia tu. Sahaba anakuja kwa Mtume anasema, ausini, ni usiwe Mtume. Anamwambia nini? La taghdab, usikasiriki.
Akaambia ausini, niusie tena kwa mara ya pili. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Akamwambia mara ya tatu ausini, niusie. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Haina maana kwamba hakuna anayeweza, yani hakuna yani asiyekasirika. Yani hasira zako zisikufanye ukachupa mipaka. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas. Allah anasema miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni wale wenye kuzuia hasira zao. Kwa hiyo angalia sana hasira, mpaka wanatoa bastola mpaka nini, mshike mshike, huyu si anaswali sala tano shekhe huyu, akili zimekusha kuruka tayari hapo shekhe, ubaya uliotuma kwako utakuingia tu. Hali ya pili, alkhawfu shadid, khaufu kupindukia, hofu ya kupindukia. Kivipi? Ikiingia usiku tu kulala peke yako uwezi, unaogopa, wasiwasi, taa isizimwe. Kama msala uko nje, kwenda msalani peke yako unaogopa, ukimwona panya tu usimka mwili mzima. Sasa pale ukisimka mwili mzima, hofu umekuingia, moyo unadunda, pale shetani rahisi kukuingia. Haya ndugu zangu ambayo ninayasema yamekuja katika kitabu cha Wiqayatul Insan min aljinni washaitan cha mwanachuoni Wahid Abdussalam Albali, kaiangalia na utakuta katika fahras kaandika mule. Na ndio maana shaitani ili akutishe usiku atakujia, anaanza kukustua, ukashangaa kitu kimepita mbele yako, ili mradi ustuke tu, usisimke, mwili wako unaachia na kuingia. Kwa hiyo kuna hofu ya kawaida, lakini usiwe na hofu mpaka unapagawa kiasi hicho, anaweza akakuingia. Na jambo la tatu, alinkibabu ala shahawat, mtu kutumbukia katika matamanio. Matamanio ya nafsi, ndugu zangu, hatari sana. Nafsi kila anachokuamrisha we umo, kuendekeza sana matamanio yako, anakufuatilia nafsi nakwambia fanya. Ukifanya lile jambo akiwa yeye yupo yule bwana mkubwa, madamu umefanya jambo la haram la matamanio, basi atakuingia tu. Mtu anapozini, Shekhe Mtume anasemaje? Azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla' alqamisu min ar-ra's, au kama jaa. Mtu akizini, yani anavuliwa nguo yake, kanzu yake, kama vile anavuliwa imani yake, kama vile mtu anavyovua nguo yake au kanzu yake. Wala yazni zani wa huwa yazni wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, sio? Na wala hazini mwenye kuzini pale anapozini ili hali yeye ni Muislamu, imani pale inaondoka. Jambo la mwisho na la nne, alghaflatu shadida, kughafilika kwingi kabisa. Mtu dini huna, wewe na disco, wewe na makundi mabaya, wewe kila uko mbali na Allah, uko mbali na mtume wa Allah, uko mbali na ibada, hauna kinga ya aina yoyote. Malaika wanaokulinda wenyewe wanakukimbia kwa mambo yako mabaya unayoyafanya. Shetani atakuvaa tu, atakuingia tu. Nilipata kusoma moja ya vitabu, Sheikh katika mashekhe anasema aliletewa mgonjwa, wakati anamtibia yule mgonjwa anamwambia ulimpatia? Akasema nilimpatia chooni. Vipi? Anasema alikuwa anaimba chooni wakati anakoga. Sasa nikapata opportunity ya kumwingia. Kwa hiyo hawezi kukiingia ukiwa uko katika hali au namna iliyo nzuri. Muda wote anakuwinda wakati gani unaweza kutereza kufanya kitu kibaya cha kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah akikuondolea kinga yake tu pale au imani yako imevuliwa kwa muda pale, atakuingia huyu sheitani. Ndugu zangu, nataka nirukeruke baadhi ya vitu kwa sababu ya amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika yake yeye shaitan Iblis na kizazi chake hana sultan, hana uwezo, hana pawa ya kuweza kumfanya chochote, kuwafanya chochote wale walioamini, ahlul iman, watu wa imani wa kwanza hao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wala hana uwezo pia wala pawa juu ya wale ambao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtegemea Allah ni ibada, Atawakkul ibada wala yajuzu sarfuha lighairi llah, na haijuzu kuipeleka kwa asiyekuwa Allah, na ni moja katika aina za tauhid. Kumbe shaitani anamweza nani sasa? Angalia nafsul aya, aya iliyofuata katika suratu An-Nahl, washaitanu sultanuhu ala shakhsain ithnain, anapawa na nguvu juu ya watu wawili. Allah anasema innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Hakika pawa yake, nguvu yake, utawala wake upo kwa nani? Kwa wale ambao wamemfanya yatawallawna. Kiswahili kizuri nini Sheikh? Yani wao wamejikabidhi kwake. Maana kuna watu wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinn fama hiya an-natija fazaduhum rahaqa. Kwa hiyo wale ambao wenyewe aslan wamejikabidhi kwake ndio watu wake, walladhina hum bihi mushrikun, na wale ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hao pia ni katika watu ambao shaitani anawaweza sana. Waganga wangapi amelala salama, kesho kamka kaparalyze vipi? Kaenda kinyume na masharti ya majini wake. Wanakuendesha, wanakufanyia kila kitu wao, na Allah anasema fazaduhum rahaqa. Ndugu zangu, watu wa tiba wamekithiri sana, na wala hakuna ubaya wa kukithiri kwao, lakini ubaya upo ni kwamba nani ni nani katika hiyo tiba, nani ni ahlan laha, ni mtu hasa wa tiba ya kisheria. Mtume anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri as-saa. Ukiona jambo limeegemezwa kwa watu ambao si watu wake, basi ufahamu kwamba tegemea kiyama. Ni watu wangapi hata kusoma Qur'ani vizuri hawajui, anakwambia anafanya ruqya ya kisheria. Ruqya gani hiyo? Kitabu cha Allah hukijui, aya hii huijui maana yake nini? Katika suratu Al-Isra tazama Allah anasemaje, Qur'ani ni tiba tosha, hijab tosha. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Na utakaposoma Qur'ani tutajalia baina yako na baina ya wale ambao hawaiamini Qur'ani, katikati yenu tutaweka hijabu yenye sitara, hawatokuoneni wala kukufikieni kwa namna moja ama nyingine. Angalia Allah anasemaje, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu waqara. Kisha akasema wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Na utakapomtaja Mola wako peke yake ndani ya Qur'ani, utakapomtaja Mola wako ndani ya Qur'ani peke yake, wanakupa kisogo, wanakimbia wote. Kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahum dhalik, kila mmoja anadai kwamba ana mafungamano na Laila, na Laila hamkiri hata mmoja, wote anawakataa. Laila, mashekhe wanajua, alikuwa ni mwanamke mrembo sana, wanaume walikuwa wanamgombea sana, na katika mashairi ya watu wa balagha kuna mashairi mengi sana yamepita. Laila baba yake alifanya mahari yake kuwa juu, yani kuna Kiswahili kimoja kinasema akufukuzae hakumbii toka. Akikwambia mimi mwanangu sikupi kwa sababu wewe hivi na vile, mtajenga chuki.
Akawa akamwekea mahari kubwa sana. Yaani wewe sasa hivi kuna binti unaambiwa mahari yake milioni 50. Si bora ya 50 upewe shekhe wangu, ukafanyie mambo yako. Sasa mtu mmoja alipokwenda kumposa Laila, alipokataliwa akarudi huko akiwa anasema mashairi yake, anasema waha waha Laila thumma waha law nilnaha bithamanin nurdi bihi abaha inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha. Sema jamani Laila, jamani namlilia Laila mimi jamani. Anasema lau ningelikuwa na uwezo wa kutoa thamani aliyohitaji baba yake ili aridhike anipe Laila, mimi ningelifanya. Lakini hakika ya baba yake Laila na baba wa baba yake Laila ambaye ni babu, wamemweka Laila katika daraja ya juu ili umpate umiliki mshiko kweli kweli. Sasa ndio maana wanawachuoni wanaitolea hii kama mfano, kullun yadda'i wasfan bi Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhalik. Kila mmoja anasema Laila ni wangu na Laila anakataa wote, anasema mimi siwatambui. Ina maana kila mtu, nachokusudia hapa, kila unayemwona kusikia na kumsikia leo anakuambia yeye ni mtu wa ruqya, wakati arruqya ash-shar'iyya bari'atun minhum kabaraati adh-dhi'bi min ibni Yaqub. Ruqya iko mbali nao kama vile dhi'b, mbwa mwitu, alivyokuwa mbali na damu ya Nabii Yusuf alayhi salam. Lau kwa bahati mbaya tu sisi tunasema tuna taasisi nyingi, kuna mashehe wengi na kuna watu wamejivisha makoti kama ya kwangu haya kwamba sisi ndo wasimamizi wa mambo ya Waislamu, na hata siku moja hatujawaona wakisimamia hayo. Leo chupa kama hii unaambiwa hii chupa tayari ishafanywa dua, hii ngapi? Wekundu wa Msimbazi wawili. Sasa sisi shekhe, kwani anauza bei gani? Huyu anauza bei, shekhe, hii inauzwaje hapa kwenu? 500 shekhe, kwa 2000, kwa 20,000. Basi waiteni wafunge kama Mtume alivyosema, a'ridu alayya ruqakum, leteeni ruqya zenu nizione niwapitishe, nani anajua nani hajui, si kiholela tu. Haya, leo mpaka tunawapaka watu mafuta ya upako shekhe, upako si kina mzee upako shekhe. Wallahi naapa kwa yule aliyomtuma Muhammad ibn Abdullah, aliyomtuma Muhammad ibn Abdullah kwa haki kabisa. Niliwahi kuona mimi kupitia katika runinga siku moja, baadhi ya vijana wetu, Allah awahidi awaongoze wao pamoja na sisi, tuseme amin, akimtoa jini kwa mafuta ya upako na akisema kwa jina la Muhammad toka, kwa jina la Muhammad toka, jina la Muhammad tena, zada fi tini balla, yani yale tope lile ambalo tunataka likauke tupete vizuri, yeye kamwagia maji likazidi kwa urojo, kwa jina la Muhammad. Haya lazima tuyaseme. Kila mama, acheni, mmekuwa madhaifu sana. Alafu mimi najiuliza swali moja, shekhe wangu, kwa nini kila mama wao wengi ni wagonjwa? Subhanallah. Wasia wangu kwa watu ambao wanasema wao wanasaidia Waislamu, wanawatibia na kuwafanyia ruqya kisheria, iwe ruqya kisheria. Dhalika alladhi yakhda alam ya'lam bi anna Allaha yara. Yule anaifanya khiana na khadaa kwa umma wa Kiislamu hajui kama Allah anamuona. Yule anayewadanganya umma ili mradi ajipatie kile ambacho anataka kujipatia hajui kama Allah anamuona. Nenda basi ukasome hiyo ruqya yenyewe kisheria. Nenda kwa watu wenye kujua kuelekezi. Wanawachuoni wa ruqya, moja ya masharti yao ya ruqya, maana ruqya ni jambo la kisheria, mnalijua hilo Waislamu eh? Ni jambo la kisheria, tena ni jambo la kitauhid. Sikatazi ruqya, munielewe vizuri. Nachozungumzia kinachodaiwa ruqya kisheria, ili hali sio ruqya ya kisheria, kwa sababu ruqya ni moja njia ya kitauhid ya kugomboa Waislamu wasiende huko waje huku.
Lakini sio kwa namna ambayo tunavyoona leo yanafanyika. Sio ufanye uende kuchukua kitabu ujisomee mwenyewe tuweze kuelewa. Nenda ukasome kwa dhati na saidia watu. Wanawachuoni wa ruqya wanasema katika masharti ya ruqya hutakiwi kuchukua pesa kwa mgonjwa. Leo unavyosikia, mimi nasikia na nimekutana na watu kabisa washakuja kunalalamikia, wengi wao kina mama, na wamenitajia majina ya watu kabisa, sitaki kuwataja, si uslubu. Anasema shekhe na bana kuniona shilingi 5,000, jini moja kumtoa 50,000. 50,000 shekhe, akirudi shauri yako, umeenda kinyume na masharti. Mimi bwana Masawe huyu hapa bwana katibu wangu, si mnamjua Masawe? Yeye anajiita Mchaga aliyeacha biashara. Siku moja nimemuuliza swali mimi, kama Wachaga mupo munijibu hapa. Kuna Mchaga mganga? Kuna Mchaga mganga? Uganga ungekuwa unalipa Mchaga ingelikuwa wangejaa Kilimanjaro waganga huko. Nilikaa Machame masiku kadhaa na Masawe kwenda kupumzika kidogo. Nikawa nakutana na mabanda grocery tu, mapombe tu. Natafuta mganga, nikaamba shekhe sio mganga, hata polisi hapa tunaye. Nikatafuta vituo vya polisi pale nikakosa. Sada hii Machame kiboko, polisi hamna na waganga hakuna. Akaniongezea mtu mmoja akaniambia, shekhe sio uganga tu, kuna Mchaga mwalimu wa madrasa. Nikamwambia wapo shekhe. Wapo. Kwa hiyo sharti shekhe wangu usidai kitu. Wakasema Allahumma illa ikiwa mgonjwa kapona anakuja kukushukuru, anaweza akakupa pale zawadi, lakini sio sharti. Kwa kumalizia, mnakumbuka masahaba wale waliotoka usiku wa manane katika safari za usiku, wakapigwa na baridi, wakapigwa na mvua, wakafika katika kijiji, wakazuiliwa kuingia kwenye mipaka. Kisa na mkasa, chief wa kile kijiji amegongwa na nyoka, hali mbaya, wana kijiji wanahaha, hawataki mgeni. Mmoja walipowazuia wakaondoka wale askari, wakarudi wakasema, jamani, wale jamaa tuliowazuia pengine kuna daktari wa kumtibia chief. Waliporudi wakawafuata masahaba, kuna daktari miongoni mwenu? Mimi naamini hapa pana mashehe wasomi kuliko hata mimi. Mimi kwa sababu mgeni tu hapa, mmenipa mimbar leo kusema. Kwa hiyo hebu nikumbusheni sahaba jina lake nani? Imenitoka jina lake, lakini hadithi sahihi eh? Sa'id al-Khudri. Sawa. Sheikh anasema ni Sa'id Abu Sa'id al-Khudri, sio? Anasema Abu Sa'id al-Khudri, kwa kuwa sikumbuki, inshallah amepatia. Nini sasa? Shekhe, si namuomba Allah awe amepatia basi. Akasema mimi naweza kumtibia. Masahaba akaanza kumwangalia hii, wanaangaliana hii toka lini? Si tunajuana sisi. Si tunajua. Akamshangaa, lakini wakashindwa kumuumbua mbele ya wale maskari. Akaenda shekhe ndani nyumbani kwa chief, ndani ya kasri ya chief. Mguu huo Sheikh Sumu unaenea bwana. Kachukua ule mguu wake shekhe akaushika mguu hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Amesoma suratul Fatiha mara 7 na kumpuliza. Wallahi amepona, utadhani hajagongwa. Kwa furaha walimpa takriban mbuzi kama 70 au 100 takriban. Masahaba wakachanganyika, wakaruhusiwa ingieni, wakakirimiwa, akasema mnaona sasa nimewabeba mimi. Wakati wanarudi sasa katika ile safari yao, anahadithiwa Mtume wa Rasulullah, huu fulani leo kafanya 1 2 3 safarini, nao mbuzi wa kwake kapewa. Mtume akasema njoo, wama adraka annaha Ruqya, umejuaje kama hii Suratul Fatiha ni tiba tosha kabisa? Mtume amefanyaje? Amepitisha kwamba ni nini? Kasoma kwa ikhlas, kwa yaqini. Wewe unaisoma kila siku mara ngapi katika swala yako na huponi shekhe? Kwa sababu husomi kwa ikhlas, kwa yaqini, kwa nia ile ya kujitibia. Suratul Fatiha as-sab'ul mathani. Mtume kwa kumchallenge ile, maka alikuwa anafanya mzaha na masahaba zake, akamwambia haya, nipe na mimi wa kwangu, bila mimi usingejua Suratul Fatiha. Lakini baada ya kufanya ile kazi akupe zawadi, lakini kabla kuniona umekuwa daktari shekhe wa Muhimbili. Kwa hiyo nasiha kwa ndugu zangu, vijana wenzangu, mna nia njema, lakini mnavyoyaendea haya mambo sivyo, na mnatuchafua na kutuchafulia Uislamu kwa ujumla kabisa. Ndugu zangu, mimi niseme mpaka hapa, nihitimishe muhadhara wangu. Nimeona leo nije nikupeni mada hii yenye anwani ya masharti ya kuswihi kwa ruqya ya kisheria, kwa sababu naona sasa hili jambo limeenea sana na kila mmoja anatibia. Kuna mtu alinistua juzi akaniambia, ingia kwenye YouTube utaona sasa hivi kuna mama mmoja anajiita mama wa Kiislamu, anajitandatanda, anavaa miwani, anatibia watu, anakusomea nyota zako, kiganja chako kikiwa hivi kikiwa hivi maana yake hivi, anatafsiri ndoto. Kuna wanajimu kibao na wanajimu wote ni waongo. Mtume anasema kama haikuwa hadithi kuna mgogoro kidogo, lakini kadhaba almunajimuna walau sadaqu, wamesema uongo wanajimu hata kama ni wamesema ukweli. Kwa hiyo sisi tusiwageukie watu kama hawa, na hasa inatakiwa sasa wajitokeze watu wenye kujua haya mambo, wenye ikhlas, ambaye hakubali kukaa na mke wa mtu na mwanamke wa mtu, binti wa mtu bila ya maharimu wake, wawasaidie bila wasiwasi wowote, bila ya kuwachukulia thamani ya aina yoyote ile. Katika muhadhara huu wa leo, yale ambayo nimeyapatia ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo nimeyakosea ni mapungufu yangu, na mimi nina mapungufu chungu nzima kama mwanadamu. Sijakusudia kumjeruhi mtu wala kumsema mtu, na ndio maana sijamtaja mtu, lakini ni wajibu wetu tukaelekezana. Pengine wako ambao wanaweza kuzinduka wakaacha huu uongo ambao wanaueneza kwa umma, au wakazinduka hao ambao ndio wateja wao wakubwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze wao na atuongoze sisi sote, atuonyeshe haki kuwa haki na atujalie tuwe wenye kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa batil na atujalie tuwe wenye kuiepuka. Kesho nitakuwepo tena katika jiji hili la Arusha katika msikiti wa Qiblatain insha Allah, kama tulivyohudhuria hapa tuhudhurie hapo Qiblatain. Tutaendelea kukumbushana tena kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ajalie haya ambayo ameyasema yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale wenye kusikiliza iliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Hakika maneno ambayo amesema ni mazito sana, nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba hawa raqi au maraqi wamekuwa ni wengi na wanaota kama uyoga kila siku ya Mwenyezi Mungu. Na cha ajabu, mara nyingi husema mimi kwenye vyuo kule hapa msikitini, yani inafika wakati kwamba ufaswaha waliopewa sidhani kwamba labda kuna chuo maalum wanaingia. Ukitoka msikitini ukikutana nao pale nje, wallahi wakati mwingine unaweza ukakosa ukawa huna pesa, huna 2000 mfukoni, lakini ufaswaha aliopewa wallahi anaweza kukuambia kwamba dawa hii ukiitumia unapona hapo hapo, anakupa na dakika 3. Na mnajua taufiki ya kuponyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wenyewe wamejivisha, anakuambia dawa hii ukiitumia ni hapo hapo umeshapona. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutanabahi sana katika hilo, na hao ambao wanaofanya vitendo hivyo kwanza wamche Allah subhanahu wa ta'ala wao kama wao, alafu na wale ambao wanaoibiwa pesa zao wazinduke katika jambo hilo. Bila kuchukua muda, ataadhiniwa kisha tutaingia katika salatu isha, na muhadhara kama shekhe alivyomalizia utakuwepo.